Za dawa huko kuna choo cha mwenye nyumba, kuna vyoo vya wapangaji. Tatoa mpangaji mmoja niweke choo. Kumbe nyie ng'ombe hamnijui. Tunapokezana sasa. Maana muda wote nimekaa na nini, nimekaa ndani, nimeweka season, nimeangalia season. Nimeangalia Jumong ya kwanza mpaka 38 bado narudi chooni kuna mtu. Jamani, sikumpangisha mtu choo bana mimi. Mimi mpangisha mtu chumba cha kulala. Sasa namna hiyo mnafanya chooni, mnafanya sehemu ya kukaa. Unakaa chooni masaa 4. Mimi nimepangisha mtu choo. Katika mkataba kuna sehemu nimeweka choo. Kwanza ndio maana nyumba za Marekani huko unaenda choo unaenda nacho. Vyoo vinavyo vyoo mobile toilet. Choo cha kutembea unakuja na choo chako unaingia nacho ndani. Mambo haya ndio anaokataa. Wewe mwenye nyumba anakaa choo mtu anakaa chooni masaa yote. Nampangisha mtu choo mimi. Mimi mpangisha mtu chumba. Fanya utoke haraka. Hapana. Tumbo la niuma mie hapana. Hapana kabisa. Urojo wa jana sijui aliniwekea nini bwana Faki. Tunaumizana. Wewe mtu chooni unakaa ufanye utoke bwana. Mimi jana mmekula urojo kwa kina Faki Simba, tumbo linanisumbua kweli mpaka tutoe siri jana tumekula kitu gani bwana? Wewe vipi bwana unakuwa mtu huna ubinadamu? Fanya utoke bwana. Kumbe wewe ng'ombe. Toka, ndo utoke nkujue. Ndo utoke nkujue. Kapita mtu. Kapita mtu. Kapita mtu hapo. Mbona chooni hakuna mtu? Mbona chooni hakuna mtu? Huyo mtu kapita saa ngapi hapo? Huyo mtu kapita saa ngapi? Mbona anaanza sasa maruarua tena? Chooni kuna mtu nimekaa hapo, kuna mtu kapita hapo. Eti kuna mtu kapita hapo. Ai ai, jamani. Ai! Sasa bwana mjomba, nimekutana na kitu kizito, kitu cha ajabu sana.
Ndio.
Asubuhi bwana nimeamka nenda chooni. Nafika chooni, nagonga mlango, nabisha hivi nasikia mtu aunguruma hapa. Nikasema labda ni mtu. Nikatoka zangu hapo nikaingia zangu chumbani. Nikachukua CD yangu moja ya Jumong season. Nikaweka, nikaangalia takribani kwenye masaa dakika 45 hivi. Nikasema mtu atakuwa kashatoka chooni. Nikarudi tena. Kugusa tena nikasikia mtu anaunguruma tena. Nikasema anaonikomoa nani? Ngoja nikae hapa hapa nimsubirie huyo mtu anaonikomoa. Si nikakaa pale pale. Ile nimekaa pale pale nasikia mlango unafunguliwa unalia swi. Ha, Hamad. Naangalia mlangoni. Nani anatoka? Hakutoki mtu. Mlango umefunguliwa, hakujatoka mtu. Nikaingia chooni kwenda kuangalia, chooni hakuna mtu. Nikaangalia kwenye tundu, mpaka kwenye tundu hakuna mtu. Eh? Sasa nikasema huu ni mchezo gani? Kitu gani kinachonicheza shere? Nimekuita mjomba, wewe ndo mjomba. Lolote linapotokea tunakaa na wewe tunapanga mipango. Ni kitu gani mimi kinachonicheza shere?
Kwanza mjomba, pole sana. Hili ni tatizo kubwa, na kama ni tatizo kubwa unapaswa uwe makini. Mjomba, kumbuka kwamba hii nyumba ni ya urithi
Ndio.
na nyinyi mmezaliwa hawa wawili, wewe na dada yako.
Wawili.
Sasa inawezekana kabisa dada yako ndo anakuzunguka, anakwenda kwa waganga, anafanya madawa, ametengeneza jini, amekutupia.
Jini? Jini gani anakaa chooni?
Huyo jini anaitwa jini kiharusi.
Ha? Jini kiharusi mjomba namjua. Huyo jini kwa Kiingereza si ndo anaitwa jini wedding?
Huyo
Eh? Ndio huyo huyo, ndio huyo huyo.
huyo huyo.
Kwa hawezi, kumbe yule ng'ombe hanijui. Sikia nikwambie mjomba, sikia nikwambie hawezi mimi kuniwekea jini wedding.
Sasa sikiliza mjomba, mimi ninakushauri hivi, sikiliza kwa makini. Wewe kitu unachotakiwa kukifanya sasa hivi, la sivyo unaweza ukafa sekunde moja. Cha kufanya toka sasa hivi, nenda kwa mganga aje afanye zindiko kwenye nyumba hii, akutengenezee dawa, dada yako hataweza, na hilo jini utalimudu.
Sawa sawa. Sawa sawa. Eti